And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Gentlemen, ni mdada ambaye alihisi kama kachelewa chelewa kutumia kipaji chake, lakini muda ulipofika akasema oho, ala, wakati si ndio huu, akaanza kukitumia kipaji chake. Show your love for Mama Mawigi. Let's go. Mama Mawigi. Twende, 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 twende. Twende hapa. Wewe. Haya, sasa hapa una dagi, sawa? Twende DJ nini? Eh? Twende hapa. Twende DJ. Twende. Ala, DJ masikio yake.
Mimi nimefurahi. Nasema kijana gani katukumbuka wa mama? Maana nasikia katika mama katika. Sasa au sio hivyo? Kama asemi mama basi uzee sio mwisho Chalinze, uzee noma. Asemi katika mama au DJ ni vipi? Yaani Uswahilini watu hawaendagi kwenye shughuli kusherehekea, wanaenda kula michango yao kabisa. Na Uswahilini watu wanachukia zile habari zao baada ya harusi bwana na bibi harusi wataenda kupumzika mbuga za wanyama, imetengwa si milioni 1. Pesa yetu tuliochanga. Si tumechanga kwa ajili ya kula. Na hivi kamati na akili kweli, vijana wametoka kwenye harusi vizuri, leo wanapelekwa mbuga za wanyama. Kuna starehe gani kwa wanyama? Nao wanyama wanabakizwa majumbani. Maana hata majumbani nguruwe wapo, nguruwe poli wapo, tembo labda kama tembo, temboni si waende. Kama simba, Diamond yuko Madale pale. Tena mnyama mwenye ushirikiano na watu. Sasa inakuwaje mnatenga pesa yetu kamati eti waende mbuga za wanyama alafu sisi tubaki nyumbani? Kweli tuliochanga pesa yetu. Na hii ndio itapelekea unaweza ukaona kama shughuli za uswahilini ni fujo. Watu washavurugwa. Wanavurugana kuanzia kwenye vikao. Sasa tunavyoingia kwenye shughuli zetu sisi uswahilini, kuchanga watu wanapenda, lakini hawapendi kuchanga michango mikubwa. Au sare, mtu anakuja, mama fulani, nimekuletea sare, binti yangu anaolewa, kitambaa 50,000. Wewe, kwani hiyo sare nikivaa itakuwa ngozi na naishi nayo? Sisi tunataka sare nyepesi, vijola. Kijola mnakijua? Nguo ambayo hata fundi alishindwa kuisema. Ina matundu mawili, tutobola chini na hapa shingoni. Yaani mtu anaingia mle, utafikiri kavaa mfuko wa kutolea unga mashineni. Na kijola kijai kumtosha mtu, daima huwa kinabebwa. Yaani mtu alovaa kijola mpaka abebe na mkono. Sasa uswahilini ndio shughuli hizo, watu washapiga vijola na zawadi. Mifuko ya zawadi, mifuko ya rambo. Zawadi nyepesi, wanapenda kutoa zawadi lakini nyepesi. Chetezo, mazoleo ya mkaa, miko, mafagio ya chelewa, machujio ya chai, ndo zawadi. Tena ukiwaangalia na vijola wamevibeba na mifuko ya rambo, unaweza kusema labda wanaenda mnadani wajasiriamali. Kumbe ndio wanaenda kwenye shughuli hivyo. Hawana shida. Sasa kama labda ni kitchen party utapenda. Huwa tunamsumbua sana ma MC, nafikiri wanajua Uswahilini. Yaani unakuta faili la watoa mada. Namba 1 utaongea usafi, namba 2 utaongea kudeki, namba 3 utaongea kusugua meno. Yaani hivyo. Sasa ni hapo mama fulani kavurugwa, anaamshwa, anapewa namba. Utaongea kupika. Hey, anakurupuka. Mwanangu, unaenda kuolewa, mumeo mpikie chai ya tangawizi. Kama kijana watu hapendi kuwashwa. Unaelekeza vitu, aishaongea na mwenzie kama anapenda pilipili na hivyo vya miwasho. Ha? Anatoka mwingine.
Mama, utaongea kuhusu wakwe na mawifi. Hey, huyo tena ndiye anakuja kivingine. Uende ujihadhari na wakwe na mawifi. Midomo yao inaweza kuvunja nyumba. Hiyo midomo ya makwe ina nyundo kabisa, midomo ya mama mkwe na wifi. Mwingine ananyanyuka, ukiona mashoga zako amekuja, uwaache chumba sebuleni uende chumbani. Waongo wanaachwaga sebuleni. Wamekuja kuvunja nyumba na waacha sebuleni, wakikufukia na kifusi. Yaani utaona kama ni vurugu vile. Tunaanzaga mwanzo wa michango. Sasa kama ni harusi au send off utapenda mabegi makubwa. Mabegi yale hayajabeba zawadi. Yale sisi tunabebaga chupa tupu, viotipoti vidogo na mifuko ya rambo kwa ajili ya kupaki mzigo baadaye. Inapotolewa vinywaji kwetu Uswahilini vimeshagawiwa. Sasa wewe jichanganye, ujifanye wakishua. Inaletwa labda pombe nini, we unywi. Ah, mimi hiyo situmii. Fyu! Wakaribu chukulie. Yaani hakuna kukataa kinywaji. Wahudumu wanaonyeshwa hadi meza, hadi kiviti vitupu. Huyu yupo kaenda chooni ili kiwekwe kinywaji tu. Wakati wa kula vyakula vishagawiwa, nenda chooni kama utakuta tishu. Tishu zote zimetolewa, zimekuja kufungiwa kuku vipaja. Watu hawajali kama ni usafi au ni uchafu. Waulize wapiga picha. Poti zikija, shoga yangu, kunywa waini usafishe tumbo, buffet la kutosha. Hivi wewe umekuja na pochi ndogo, shauri yako. Mimi hapa napaki chakula cha siku hizi mbili. Uswahilini sisi tulivyo. Na sasa wakati wa kurudi tunatoka harusini, wanapataga shida makonda wa madaladala. Maana tushavurugana na magari yaishatuacha. Sasa kwenye daladala huku chupa watu waishabeba juisi wamechanganya na waini. Ni hapa tu. Wale wake konda aseme, sogeeni jamani, we! Tusogee. Sisi tunatoka kwenye harusi na tumechanga hivyo. Hadi konda anaambiwa kuchanga. Asanteni.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.